Habari, leo nitaelezea faida za karafuu. Karafuu ni kiungo lakini ni dawa kubwa sana kwenye mambo mengi. Tena hii sio dawa tu, hata kwa imani, spiritually and health. Na nitaanza kuelezea upande wa afya. Kama we mwanamke una matatizo ya uzazi, haupati mtoto, either homoni zako hazija balance, yani una matatizo ya uzazi, yani kizazi kina matatizo. Kitu unachotakiwa ufanye, chemsha maji. Chemsha maji yawe ya moto kabisa. Ukimaliza, chukua vijiko vyako viwili vya karafuu. Loweka karafuu usiku mzima. Ukiamka asubuhi, kabla hujala kitu chochote, kunywa yale maji. Kunywa yale maji kabla hujala kitu chochote. Na kwa mwanamke ambaye haupati mtoto, ukishamaliza tu kuimaliza period yako, chemsha hayo maji huwa unakunywa, unapata mimba haraka sana. Na kama wewe ni mwanamke una matatizo tu ya hormone balance na mambo mengine, hautaki kupata mtoto, please usinywe maji ya karafuu, maana ukinywa maji ya karafuu mimba ni nje nje. Upande mwingine kwa wanaume pia unakuta misuli haijakaza. Naposema misuli haijakaza najua mmeshanielewa. Unachotakiwa, chemsha maji ya karafuu na tangawizi, iwe ndo kawaida yako kunywa, lazima mishipa itakuwa strong. Na pia karafuu inasaidia afya ya kinywa. Jitahidi sana huwa unatafuna tangawizi kwa afya ya kinywa. Kwanza inaleta harufu nzuri mdomoni, pia inafanya meno yawe strong. Kitu kingine, kama una kikohozi au mtoto ana kikohozi, tafuta karafuu, chukua karafuu punje 6 zitwange. Changanya asali kijiko kimoja na chumvi kidogo. Huo mchanganyiko unalamba asubuhi na jioni, yani mara mbili kwa siku. Twende upande wa imani. Jitahidi sana uwe na karafuu nyumbani kwako. Karafuu ni kinga nzuri nyumbani. Vitu vibaya havikai ndani kama kukiwa kuna karafuu. Ukiona una mgeni anakuja kwako hatulii, alafu una karafuu ndani, maana yake ile karafuu haiendani na vitu vibaya. Kitu kingine, kama una mtu ambaye hakuelewagi, unamwambia kitu hakuelewi, unamuomba hiki hakupi, weka karafuu chini ya ulimi, na hii inayoongea fanya kwa imani. Nenda kaongee na yule mtu, kama ana kitu unachomuomba atakupa, na kama akusikilizaji atakusikiliza. Unachotakiwa kufanya kwa imani, usisahau kufanya kwa imani. Na wale wenye matatizo ya uzazi, jamani, hakikisha maji ni ya moto, na hizo karafuu uchemshi na maji unaziloweka.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.